Sauti iliyobeba kesho ya mtu wa ndani. Sauti iliyobeba kesho ya mtu wa ndani. Sauti iliyobeba kesho ya mtu wa ndani. Sikiliza, kila uliye ndani ya madhabahu hii, amini kupona.
Amina.
Acha woga na kuogopa vita unavyoviona nyumbani kwako.
Amen.
Wewe amini kupona.
Amina.
Sometimes ile vita haikuhusu wewe, ila imelenga kwa ajili ya kuchosha akili za nje na sio akili za ndani.
Amina.
Kwa ile vita unayoiona kule nyumbani unapoendelea kunisikiliza, achana nayo. Sema amen.
Amen.
Wewe amini kufika ambako Mungu anataka kukufikisha. Sema amen.
Amen.
Naomba unisikilize kwa makini sana. Kabla sijaanza kufundisha, nisome maandiko yafuatayo. Kitabu cha Kutoka. Nianze na kitabu cha Wafalme. Kitabu cha Wafalme. Kitabu cha Wafalme. Wafalme wa Pili 18 mstari wa 7 na wa 8. Naomba kanisa lote tusome kwa sababu ya kipindi hiki ambacho Mungu amenipa. Amen. 2, 3, twende. Wafalme wa Pili 18 18 ule mstari wa 7 na wa 8. 2, 3, tusome twende.
Naye Bwana akawa pamoja naye, kila alikokwenda alifanikiwa. Tena alimwasi mfalme wa Ashuru, wala hakumtumikia.
Mstari wa 8.
Akawapiga Wafilisti mpaka Gaza na mipaka yake, tangu mnara wa walinzi hata mji wenye boma.
Nimeweka utangulizi huu ili nikusogeze kwenye tafasiri sana nayo kwenda kwenye maombi na maombezi ya Jumapili. Sema amen.
Amen.
Lakini pale kwenye kile kipengele nataka tu lile neno kokote alikoenda alifanikiwa. Sema amen.
Amen.
Kokote alikoenda alifanya nini? Alipoenda Musoma alifanikiwa. Alipoenda Iringa alifanikiwa. Alipoenda Njombe alifanikiwa. Hiyo ndiyo asili ya mtu wa ndani.
Amen.
Mtu wa ndani hawekewi mipaka kama mtu wa nje. Sema amen.
Amen.
Hello.
Amen.
Alikoenda alifanya nini? Ndiyo kanuni ya mtu wa ndani. Ndiyo kanuni ya mtu wa wapi?
Wa ndani.
Wa ndani. Kitabu cha Kutoka 14, 13, 16. Kutoka sura ile ya 14 ule mstari wa 13. Naomba unisikilize vizuri sana kila uliyekuja, na ninaamini sana Jumapili utawaalika watu wengi ambao Mungu atawagusa kila mtu. Ni ibada Mungu ameniandaa ya maombi na maombezi tu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ameniambia Mungu nimhudumie mtu wa ndani, nimuondolee mpaka. Nimuondolee nini?
Mpaka.
Mpaka wa faida, mpaka kiafya, mpaka kifamilia. Sema amen.
Amina.
Ameniambia Jumapili nimuondolee mpaka yule mtu wa ndani, anahitaji kuendelea mbele.
Amina.
Yule mtu wa ndani anahitaji kuendelea mbele ili aone uzima wake.
Amina.
Kwa Mungu ameniambia nimuondolee ule mpaka walioweka. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 hadi wa 16 imeandikwa. Musa pamoja twende. Musa akamwambia
Msiogope, simameni tu. Mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Ndiyo.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Sawa.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita katikati ya bahari katika nchi kavu.
Haleluya. Sitaki ushuke kule ambako nitakwenda sana Jumapili kukuondolea mipaka, ila ninataka tu ushike ile sauti anayoambiwa Musa. Amen. Na ijulikane hapa kuna watu wanaongozwa kuziendea kesho zao. Sema amen. Yaani walipo sio penyewe, kuna maisha wameshaandaliwa na Mungu kule mbele. Haleluya. Kwa hiyo wanatakiwa wafike. Sasa Musa kama kiongozi anapewa sauti ili awaambie hawa wajielewe kwamba wewe mama uliyekaa hapa, hapo ulipo sio kiwango chako. Hata kama hutaki kuamini, kesho yako ni nyingine, sio leo yako. Kwa hiyo ni muda umefika, anawatafuta watu, sio wabaki pale katika ufahamu. Kila anayeamini anyenyuke pale alipo, aseme haya sio maisha yangu, aseme hii sio ndoa yangu, aseme hii sio kazi yangu, aseme hawa sio watoto wangu. Lazima niwapate watoto ambao nilisikia sauti ya kwanza inaniambia zaa ukaongezeke kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ya kwamba huyu mtu anatakiwa aisikie sauti. Sema amen. Sema amen. Sikia. Na mahali walipokuwa wamewekwa hawa, sema amen. Palikuwa na mahali ambapo nguvu zao zilikuwa zinatumika nje, lakini hajatambulishwa mtu wa ndani, na ndio maana akili zao zilikuwa ni akili za nje, fikira zao zilikuwa ni fikira za nje. Sasa anaiagiza sauti. Kuielewa unahitaji ufanye kazi. Kuielewa unatakiwa ufanye nini? Kazi. Unatakiwa ufanye kazi. Kuielewa unatakiwa ufanye kazi. Okay. Naomba nisikilize. Wangapi wanaamini kesho yao ni nzuri kuliko leo? Kuna watu hawajanielewa. Wangapi wanaamini kesho yao itakuwa ni nzuri kuliko leo? Sidhani kama naongea na watu hapa. Wangapi wanaamini kesho yao itakuwa ni nzuri kuliko leo? Okay. Niulize swali. Kwa kawaida wewe unaifata kesho yako ama kesho ya shetani? Kwa kawaida wewe hivi unavyokwenda unaifata sauti iliyoibeba kesho, sauti ya shetani au ya kwako? Nini kinachokuvuta kwenye ile kesho? Kumbuka nilisema hivi, mtu wa ndani ndiyo yule anaitwa mtu wa mbinguni. Na utendaji wake wa kazi anatenda katika umoja. Amen. Kwa huyu mwanadamu, mtu wa nje, ili aifikie ile kesho yake, nilisema mtu wa ndani ndio ameibeba kesho ya mtu. Ni mtu wa wapi? So tulichukua maji. Sema amen. Tukasema hii roho tunayotembea nayo msimu huu, hatuongei na hii ya nje. Inaitwa nini ya nje? Ya nje inaitwa nini? Bwana asifiwe. Hiki cha ndani kinaitwa nini? Maji. Unaona unataja maneno mawili tofauti. Kwa hiyo nilisema wewe unayenisikiliza, ninahudumia nini wiki hii?
Maji.
Nahudumia huyu, nahudumia wa ndani. Tuko pamoja?
Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo nikasema hivyo ulivyo wewe, kuna huyo wa nje anaitwa nini? Kopo. Kiswahili chepesi, tusitumie kopo sasa, tutumie nyumba. Amen. Alafu yule wa ndani ndiye aliyeibeba hatima, na ndio maana nikimnywa huyu hapa sasa, angalau kidogo kasauti tunaona kananyoka. Sawa sawa, eh? Amebeba hatima ya afya. Amebeba hatima ya nini?
Ya afya.
Unaona ninamnywa, amebeba hatima ya nini?
Ya afya.
Unasikia kamwili kanaanza kukaa vizuri kidogo. Sawa sawa. Unasikia kamwili kanakaa vizuri? Nilikwambia sasa wachawi wanashughulika na huyu wa ndani. Wakishafunga huyu wa ndani, unaanza kuona kila unachokifanya hakiwezi kufika. Kwa nini hakiwezi kufika? Tatizo sio huyu wa nje, tatizo ni huyu wa nani? Kwa hiyo huyu wa ndani ndiye tuliyeanza kuongea naye kwamba huyu wa ndani ndiye amebeba kesho ya Stella. Stella huyu leo anaweza kuwa namna fulani, yaani huyu wa ndani ndio Stella mwenyewe. Unaelewa eh? Hebu jiangalie, kishangae unaposema amina, yaani tunasikia tu sauti amina, lakini inatoka wapi? Inatoka kwa wa ndani. Yaani huyu wa ndani ndio anaongea. Kwa hiyo mahali ambapo wachawi wanafanya jitihada, wanamfunga huyu wa ndani. Huyu wa ndani akishafungwa hawezi kuona yanayomhusu, ataona yale ambayo yanamuongoza. Sasa huyu ni wa nje, sema amen.
Amen.
Anaweza akaongozwa, ni kama tunavyosema mimi ni dini ya Lutheran. Sema amen. Ina maana ile dini mambo mawili, inaweza ikamuongoza wa ndani ama ikamuongoza wa nje. Pamoja hapo? Pamoja hapo? So unaweza kuwa unasikiliza maombi haya, lakini haya maombi yakawa yanamuongoza wa nje, hayamuongozi wa ndani. Sasa huyu wa nje ndiyo matakwa yako. Amen. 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 Lakini pia huyu wa ndani sasa ni matakwa ya aliyemuumba. Sasa huyu wa ndani anaweza akaongozwa na shetani ama akaongozwa na Mungu. Yaani kesho ya mtu ama inaweza ikapelekwa na mwanadamu mwenyewe, huyu wa nje. Yaani yale mawazo yako, ile akili yako, zile fikira zako zikawa zinawaza kwamba mwaka kesho lazima niwe moja mbili. Hapo unapambana uende kwenye kesho, lakini anayewaza ni Grace. Anayewaza ni nani? Hapana nguvu hapa inayomsapoti katika lile wazo. Yaani tafasiri yake, kesho ya Grace imebebwa na Grace, na anayetamani kuifikisha pale ilipo ni Grace. Sema amen.
Amen.
Lakini kesho ya mtu inaweza ikawa inapelekwa ama na shetani. Ndiyo yule mtu amekaa kwenye wokovu, anaenda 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 anaenda, usikilizie bunduki ya mwisho, unasikia mtoto wake wa kwanza amekufa. Ha! Jamani, si ninaomba kila siku, si ninakesha kila siku. Aha. Kuna kiumbe huyu anaitwa adui, yeye ndio ameikamatia ile kesho yako. Sema ameikamatia kesho yangu. Nilikwambia siku ile kwamba huyu adui anachokifanya anaweza kuitumia kuikamata ile kesho yako kwa njia ya sauti ya makosa. Sauti ya nini? Ya makosa. Kwa hiyo utaanza vizuri, utakwenda utakwenda, pale mwishoni unashangaa hivi, unajiuliza nilikuwa wapi mwanzo? Haya yanayotokea ina maana sikuyachunguza vizuri. Unashangaa kosa la aina yoyote linatokea, kila kitu kinaharibika. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna adui anaikontrol kesho yako. Mungu anajua kabisa kesho yako utakuwa na mji mzuri.
Kesho yako utakuwa na nyumba nzuri. Kesho yako utakuwa na watoto wazuri. Huyu jamaa yeye kwenye kesho yako anahakikisha utakosea. Unaanza kunielewa sasa? Unaanza kunielewa? Lakini kakwambia cha pili, anatumia mshale wa muda. Huyu shetani huyu anayepambana. Wewe si haujaelewa? Wewe Joshua si haujaelewa? Wewe Joshua unaenda tu kwa sababu wanasema ni kusali. Wewe Joshua unaenda tu kwa sababu leo ni Ijumaa ni maombi. Haujajua. Mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani. Ndivyo mema yatakavyokufanyieje? Kujilia. Kwa hiyo wewe Joshua unaendaenda tu. Anakukamatia kwenye mshale wa muda. Hebu sema kwenye mshale wa muda.
Kwenye mshale wa muda.
Hey, unashangaa siku zinaenda, mshale unapiga, lakini unawaza, mbona masaa yangu ya mafanikio hayatembei? Mbona masaa yangu ya uchumba hayatembei? Mbona masaa yangu ya kumiliki milioni 10 hayatembei? Mbona masaa yangu ya kumiliki afya njema hayatembei? Hayatembei kwa sababu kwa namna ya uchawi hiyo kesho yako wameikamatia kwenye mshale. Kule kuomba kwako tayari kumesharogwa. Unaomba, umeomba sana, huwezi ukapata unachokiombea kwa sababu ule mshale. Nilikwambia wakati nahubiri Mbeya, nilifurumua mchawi mmoja kwenye nyumba, kwenye kijumba. Yule mchawi alipofurumuka kwenye ule mkutano, akaja na furushi lake la ndagu zake zote. Ndani yake kulikuwa na pini, kulikuwa na kufuli, kulikuwa na koki ya maji, kulikuwa na vitu vingi niliwatajia hapa. Nilipomhoji hadharani mbele ya umati wa watu, anasema, Bwana, hii koki tuna uwezo wa kufunga maisha ya mtu, tuna uwezo wa kufungulia. Unaweza kunielewa? Yaani ana koki kabisa anaitumia, akiwasha hivi, naiwasha jina la Helena. Yaani Helena eti ameambiwa na mchungaji wake mwaka huu atatoboa. Sasa mimi natumia hii koki naifunga. Nafunga kabisa, nachukua na libati nafunika ili watu wasione. Unanielewa eh?
Amen.
Huyu Helena atapambana mno kinabii. Kama ni mafuta atakunywa kama yote, maji ya upako atakunywa kama yote, sijui mafuta ya kupaka mchanga atakula mpaka mchanga. Lakini anajiuliza, mbona siku yangu, masaa yangu hayaendi inavyotakiwa? Nabii anatabiri. Nisikilize nikwambie, mchanga hautakusaidia, mafuta hayatakusaidia. Hausemi amina tu. Mimi nakwambia havitakusaidia. Kitakachokusaidia ni jina la Yesu pekee, kwa jina la Yesu. Wewe amini tu. Kamata nguvu ya moto wa maombi. Kamata kumjua Mungu. Bwana asifiwe. Tukahoji mambo mengi. Kaambia hii kufuli, anakwambia hii kufuli, mimi nikitaka kumloga mtu natumia tu hii kufuli. Yaani naweza kwenda kwenye limlango lolote lililoharibika, limlango lililoharibika, au anachukua kukimti kukimti, anakibana katikati, anafunga kacha, tayari Esther amefungwa namna hiyo, fulani amefungwa namna hiyo. Wametumia nini? Kufuli. Kwa hiyo nikasema verse number 2, wanatumia mshale wa muda. Wanatumia mshale wa nini? Wa muda. Kwa hiyo majira yako yanafungwa, muda wako unafungwa. Ulitakiwa uwe na maisha ya aina fulani mwaka huu, unashangaa tunaenda kutoboa mwaka mwanangu, hata sadaka 200,000 hujawahi kutoa. Unawaza hivi, kurogwa gani huko? Huku ni kurogwa gani? Huyu ni Mungu yupi? Na mimi siku zote nakukatalia. Nimebaki na watendakazi nimewakatalia. Sina Mungu asiyetenda, mkamtafute mahali pengine. Kwenye hii madhabahu Mungu lazima akuponye kwa wakati, kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Kwa nini nikwambie? Nikwambie kwa nini? Kwa sababu hakuna kanuni ya mchungaji Kapanga kuwa bilionea kama wewe hujabarikiwa.
Amina.
Unaanza kunielewa eh? Yaani kanuni ya mbingu, hakuna mchungaji Kapanga kuwa bilionea kama wewe hujafanya nini? Kwa sababu wewe ukibarikiwa, ukifunguliwa, ndio chanzo cha wewe kuleta sadaka nyingi kanisani. Anielewa tu. Lakini kakwambia cha pili, anapandikiza upumbavu au kiburi. Anapandikiza upumbavu au nini? Kudadadeki. Anapandikiza upumbavu au kiburi.
Uwe na mgogoro na Mungu. Anakufanya uwe na mgogoro na nani? Yaani adui anakupandikiza, alafu wewe ambaye ndio wewe sasa unaanza kuona mbona hii sielewi, mbona fulani amekuwa kwazo. Anakutengenezea mgogoro kati yako na nani? Na Mungu. So utakapoanza kwenda kwenye maombi sasa, Mungu anakuambia unaenda kwenye maombi wakati umeshapandikizwa upumbavu. Kuhani aliongea jana ufanye 1 2 3. Alisema wakina mama tuje kwenye maombi, hatujaja. Alisema tufanye hivi, hatujaja. Alisema tuende hivi, hamjafanya. Kiburi tayari kimeshafanya nini? Kimeshainuka. Tayari umeshapandikizwa. Kwa hiyo Mungu sasa unaposema Baba naomba unisaidie katika muujiza wangu, Mungu anakuambia nikusaidie wakati na kiburi, anakupinga mwenyewe. Unaona kutengenezea mgogoro. Kwa hiyo anaanza kukufarakanisha na hatima yako. Usitamani mtu mmoja akulaumu kwa kosa moja, badilika.
Amen.
Ukiona unalaumiwa kwa kosa moja, shituka.
Amen.
Yaani kaa peke yako alafu jiulize, kwa nini huyu mtu kila siku ananiambia jambo moja?
Amina.
Mimi nina kitu gani? Kwa anza kuja, inawezekana sasa kwenye hatima ya kwako wewe wamepandikiza hiyo roho ya kiburi. Kwa hiyo kila wakisema mema hausikii, wakisema kuna jambo hili hausikii. Kwa unaanza kupingwa na nani? Na Mungu. Atakupinga Mungu mpaka utakaponyoka.
Amina. Amina.
Mshike mkono mwenzako, mwambie rafiki yangu, usiwe na mgogoro na Mungu. Jiangalie ndani yako. Usipokuwa makini hautafika kwenye hatima yako. Isikie sauti ya Mungu.
Isikie sauti ya Mungu.
Alafu jiguse mwenyewe, sema, mtu wa ndani.
Mtu wa ndani.
Sikia leo.
Sikia leo.
Mungu anataka aseme na wewe.
Mungu anataka aseme na wewe.
Katika jina Sawa sawa.
Katika jina la Yesu.
Sasa umenielewa? Sauti iliyoibeba kesho yako. Sauti iliyoibeba kesho ya mtu wa ndani. Sauli. Okay, hujanielewa bado. Lakini sehemu ya tatu, kesho ya mtu inaweza ikabebwa na Mungu mwenyewe. Inaweza ikabebwa na nani? Sasa unachotakiwa kufanya wewe, hutakiwi kuitumia kesho iliyobebwa na wewe. Sawa sawa?
Amen.
Hautakiwi kuitumia kesho iliyobebwa na shetani. Unachotakiwa wewe, unatakiwa uifate sauti ya kesho iliyobebwa na Mungu.
Amina.
Pagumu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njoo mama. Njoo. Biblia imesema hivi. Pita. Msiisumbukie. Msiisumbukie kesho, kwa maana hamjui yatakayotokea. Yatakayotokea baada ya saa. Soma vizuri andiko, liangalie vizuri. Biblia inasema usiisumbukie. Unajua tunasoma lakini hatuelewi. Kwa nini anasema usiisumbukie? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mama unaitwa nani mama?
Severina.
Anaitwa Severina. Sema amen. Severina ameibeba kesho. Sema amen.
Amen.
Na Severina anatakiwa afike kwenye kesho yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Severina hatakiwi ahangaike yeye kama yeye kwamba kesho atakula nini. Severina anatakiwa ahangaikie Mungu anasema nini juu yake. Piga makofi, naanza kunielewa kidogo. Tarudia tena, Severina, Bwana Yesu asifiwe, hatakiwi kusumbuka. Sasa Mungu niponye, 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 niponye. Mungu ni
Azingatie sauti ya Mungu inasema nini juu ya uponyaji wake.
Hivi sijui mnanielewa je watu nye? Hivi mnanielewa kweli? Hivi mnanielewa kweli? Eh?
Sasa utofauti kati ya uponyaji wa kuchelewa kwa Sevelina ni kwamba Sevelina anataka kupona, lakini hajui Mungu anasema nini juu ya uponyaji wake. Sevelina anatakiwa afuate Mungu. Kile ambacho Mungu anamuelekeza ndio Sevelina anatakiwa kifuate, sio kile anachokitaka Sevelina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasema Sevelina atakuwa anatembea kwa kesho iliyobebwa na Mungu, sio kesho iliyobebwa na yeye.
Haleluya.
Amen.
Hivi mmenielewa?
Amina.
Kama mmenielewa nyosha mkono. Hebu sema kama ulivyonielewa. Umenielewaje? Simama mzee. Umenielewaje? Nakufundisha, usiogope. Simama useme kama umenielewa. Nimesemaje? Unatakiwa kufuata nini? Mbona unaniaibisha? Simama kama umenielewa. Unatakiwa kufanya nini? Anatakiwa apate? Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndio ameibeba kesho ya nani? Sauti ya Mungu ndio imebeba kesho ya nani? Kwa jukumu la Sevelina ni kuhakikisha hapishani na sauti ya nani? Sevelina huyu unayemuona hapa alipo, unaweza ukamuona hapa, lakini ana tabia ya Sevelina 100%.
Amina.
Ama ana tabia ya baba yake aliyemzaa kimwili, ama ana tabia ya babu yake aliyemzaa kimwili, ama ana tabia ya mama yake aliyemzaa kimwili. Kimsingi kuja kupata uzima sio leo.
Amen.
Kwa sababu gani? Unajisumbukia wewe ambaye huwezi kutoa chochote. Kumbe unatakiwa kesho yako imebebwa na mikono ya Mungu. Kwa hiyo wewe unataka ukielewa sasa hivi, sema amen.
Amen.
Kuna hadi ndugu zako utawaona ni wabaya, na wao watakuona wewe ni mbaya, kama walivyomuona Yusufu. Kesho ya Yusufu ilibebwa na Mungu. Kesho ya Yusufu haikubebwa na baba yake, na yeye mwenyewe Yusufu hakuibeba kesho. Kwa hiyo yeye alikuwa ni chombo tu. Akiambiwa nenda Malagarasi anakwenda, akiambiwa nenda Misri anakwenda, akiambiwa nenda kwa Farao anakwenda, akiambiwa nenda Mayoka anakwenda, akiambiwa nenda shambani anakwenda. Yeye hadi anaenda gerezani hakuogopa kwenda, kwa sababu kesho yake haijabebwa na yeye, imebebwa na Mungu aliye hai. Sikiliza, swala la kwenda kwake halikuwa shida.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ili mema yote yakujilie.
Habari ya kwenda anakotakiwa kwenda haikuwa kazi yake, yeye kazi yake ilikuwa ni kwenda. Naomba nielewe hapo ulipo, eh? Yaani kuna mtu hapa maisha yatabadilika ghafla. Naomba unielewe sana. Unasumbukia nini? Unasumbukia nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu unanielewa? Unasumbukia kitu gani? Unahangaikia nini? Kwa hiyo ugomvi uliopo, kwa nini haufiki kwenye kesho? Kwa sababu kila kunapokucha huyu ndo anayefanya kazi kwenye maisha yako. Sema amen. Yule wa mbinguni hana umoja na wa mbinguni. Haujasoma maandiko. Maandiko yanasema hivi. Yanasema hivi: iweni na umoja
kama wa mbinguni walivyo na umoja. Sasa huyu wa ndani anafanya kazi katika umoja wa mbinguni. Tafsiri yake yeye anakutana na umoja wa
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo Severina, nataka ubadilishe cha kuhangaikia sasa. Badala uhangaikie ni lini utapona, nataka uhangaikie ni lini Mungu utanifanya mimi niwe mkuu. Sawa sawa? Kwa sababu swala la wewe kuhangaikia, utafanya vitu ambavyo havipo. Utaongozwa kwenye maeneo ambayo hayapo. Unachotakiwa wewe uhangaikie ni kumjua sana Mungu. Tunaanza kuelewana? Sasa kiini cha uponyaji ni kumjua Mungu. Na anayeweza kumjua Mungu katika usahihi ni mtu wa ndani. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, nikamwambia hebu angalia utulivu huu. Mimi siku zote za maisha natamani nyumba iwe na uwepo wa maombi namna hii. Sio huko nimekaa kwenye nyumba mlokole kama mimi, unasikia kundundurundunduru kudadadeki. Huwezi kuomba. Huo mji ni wa wanyang'anyi. Sema amina. Huo mji ni wa nini? Yaani afadhali nikalale nje hata mlimani, lakini siwezi kukaa mahali pana kelele. Yaani nyumba ni ya kwako ina kelele. Umepanga nyumba ndugu yangu, ndugu yangu, kazi ni kushindana tu ndombolo ya soko. Hivi unajisikia amani gani? Yaani unaenda kupanga nyumba haina utulivu. Semeni amen. Hivi unafikiri kuwa na ndundulio ndio dawa? Eh? Huku anapiga taarabu, huku anapiga sijui ni nini, huku sijui ni kaida. Aishe. Alafu na mchombo cha maombi niko pale. Siendi. Huyu mtu wa ndani hatakuja kuisikia sauti ya Mungu aliye hai. Huyu mtu wa ndani atakuwa na migogoro sana. Kwa hiyo kuja kusalisha, kuja kutengeneza umoja sio leo wala kesho. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa ndani ameshakamatwa. Utakapomtoa kanisani, akifika nyumbani, sikilizia kile. Basi wewe mwenyewe hauwezi kumtumia huyu mtu wa ndani. Sasa kama wewe huwezi kumtumia, unafikiri nani ataweza kumtumia? Sema tunamfungua mtu wa ndani katika jina. So mafanikio yamebebwa na mtu wa ndani. Mafanikio hayajabebwa na mtu wa nje. Amen. Naongea na watu hapa.
Mbona mshangilio? Naongea na watu hapa. Mafanikio, kesho yako haijabebwa na mtu wa nje. Kesho yako inabebwa na mtu wapi? Wa ndani.
Tuko pamoja? Wacha nipige hatua. Sema amen. Sauti iliyoibeba kesho ya mtu wa ndani. Mtu wa ndani amebebwa na sauti. Kwa hiyo mtu wa ndani akipotea anaweza akarejeshwa wa ndani. Amen. Akirejeshwa wa ndani, huyu wa nje anageuka. Wa nje anafanya nini? Anageuka. Kama wa ndani akikosa nguvu, huyu mtu wa nje hana nguvu. Wacha nikufundishe jambo. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 9. Simama hapa hapa mama, tuhubiri mimi na wewe. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Asante sana Roho Mtakatifu kwa usahihi wako. Sura ya 9. Naomba twende mstari ule wa 4, wa 5 na wa 6. Tusome twende 2 3.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia.
Jambo la kwanza, akaanguka chini. Baada ya kuanguka chini, akasikia sauti ikimwambia.
Nataka hiyo kamate. Nataka hiyo ikamate. Nataka hiyo fanyeje? Hapa kulikuwa na watu hawa. Kulikuwa na watu hawa. Huyu wa nje anatembea. Anaenda wapi? Anaenda kuua. Na maakili yake na yeye anatembea kwa tamaa zake, anaenda kufanya nini? Anaenda kuua. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa aliye wa mbinguni akazungumza na mtu wa ndani. Alipozungumza na mtu wa ndani, akamwambia unaenda wapi? Akaamua kutuma radi, akajikuta ameanguka chini.
Sasa mtu wa nje ameshakomaa. Sasa anamuongoza mtu wa ndani, anampeleka kwenye mauaji.
Halo? Halo? Aliye na umoja na mtu wa ndani akasema no, natamka leo, wewe unayeenda kwenye uharibifu,
Mungu akukatalie kwa jina la Yesu. Nasema ukubali ukatae, Mungu akugeuze kwa jina la Yesu. Na ninaomba nikiwa katika madhabahu ya Mungu, Mungu amgeuze yule wa ndani. Akimgeuza yule wa ndani, mwili wako utageuka, maisha yako yatageuka, ndoa yako itageuka, kusudi lako litageuka. Na kutamkia leo yako haitakuwa kesho yako. Nakwambia mwaka wako hautakuwa mwaka uliokuja. Naongea kwa habari ya miezi, naongea kwa habari ya majira, lazima yabadilike kwa jina la Yesu.
Alijua kuna vitu viwili vitatu vinaweza kumuongoza mtu. Amen. Ama nafsi, ama mwili, ama Mungu mwenyewe. Akikosekanika Mungu, ujue shetani anafanya kazi. Kwa hiyo akashughulika. Alipoona huyu anaenda kazi, akajua kabisa mtu wa ndani hapa amezidiwa. Sema mtu wa ndani amezidiwa. Na amuru funguliwe kwa jina la Yesu.
Na amuru funguliwe kwa jina la Yesu. Nimekuja nikutamkie maneno ndani ya Ijumaa ya leo. Hata kama kuna ibada zilifanyika za kichawi, ibada za majini, hebu piga kelele kwamba leo naziacha. Hebu sema leo naziacha. Lazima mtu wangu wa ndani anyanyuke kwa jina. Hebu sema mtu wa ndani anyanyuke.
Utanielewa tu. Aliyepoteza uzuri ni mtu wa ndani, amepotezewa uzuri. Mafanikio yamepotea ni yule wa ndani aliyeibeba kesho yako, ameshapotezewa uelekeo. Kwa hiyo yule amekamatwa tayari. Sasa huyu Mungu akajua kwamba huyu mtu wangu yupo, lakini huu mwili na mawazo yake machafu yanampeleka. Anaenda wapi? Anaenda kuiba. Anaenda wapi? Anaenda kutukana. Anaenda wapi? Hebu sema mtu wa ndani, ninakufuata leo katika jina. Haya maombi yanasikika
wapi? Sema mtu wa ndani. Haya maombi yanasikika wapi? Sema mtu wa ndani, ninakufuata leo. Hautakaa kifungoni, kifungo cha aina yoyote hautakaa kwa jina.
Sikia anajua. Kwa hiyo aliye na umoja, unaniambia kitu gani tunaongea hapa? Hebu shikilia hilo andiko, msitoke kwenye hilo andiko, niwafundishe andiko. Niwaambie kwamba huyu aliye na umoja wa mbinguni aliongea na mtu wa ndani. Akamwambia unakoenda huko siko, tulia. Nina uwezo wa kumtuliza yule anayekuhusu katika jina la Yesu. Hebu jaribu, fungua wewe Yohana 17:21. Fungua Yohana 17. Yohana 17:21 na 22. Hebu soma hayo maandiko. Alafu kamatia ile ile Matendo ya Mitume stock. Ndio. Na kuonyesha kwamba huyu mtu wa ndani anatenda kazi na mtu wa wapi? Wa mbinguni. Kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo wa mbinguni. Amen. Si mnakumbuka lile andiko la Wakorintho? Si mnalikumbuka? Ndiyo. Twende Yohana 17. Haraka haraka. Wasomaji wa Biblia, tuwe wachunguzi wa maandiko. 21 22.
21 22 imeandikwa.
Inasemaje?
Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako. Hao nao wawe ndani yetu. Ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Bwana Yesu asifiwe.
22. Nami utukufu ule ulionipa niwape wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na nini? Kwa hiyo huyu Eliza wa ndani ana umoja na wa wapi? Wa mbinguni.
Huyu wa nje ana umoja na wa nini? Wa duniani. Amen. Kwa hiyo ni rahisi sana huyu wa nje kuwa na umoja na tabia ya mama yako. Ndio utashangaa yaliyompata mama yako yanakupata na wewe. Unaanza kulielewa sasa? Ndio utashangaa yaliyompata baba yako yanakupata na wewe. Kwa nini? Kwa sababu huyu wa nje yeye ana umoja na wa duniani. Na Biblia inasema matendo ya mwili ni dhahiri. Na Biblia inasema na mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani. Yaani mtu akiipenda dunia, dunia ni nini? Dunia ni nini? Ulimwengu tunamozaliwa, watu wa duniani, na mtu akiipenda dunia, kupenda starehe, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu wa nje ana umoja na wa nchi, na wa nchi. Ana umoja na wa nchi. Huyu wa ndani ana umoja. Sasa Mungu akaiangalia kesho ya huyu mzima mzima. Kwa sababu kesho ya huyu ilikuwa imebebwa ndani.
Na huyu alikuwa hajui.
Yeye alijua kuchukua barua kwenda kuwaua watu wa washangazi ni kawaida. Kuchukua barua kwenda kuwaua watoto wa mdogo ni kawaida. Yaani yeye kuwatishia watu ni yeye ndivyo alivyokuwa anajua. Lakini hakuwa na uwezo wa kumuelewa yeye mwenyewe wa ndani yake. Kwamba wa ndani yake amebeba nini? Muulize wa ndani yako umebeba nini?
Umebeba nini?
Yes. Wa ndani yako amebeba nini? Hiyo kesho yako unayoitafuta ikoje? Sema amen. Na huyu wa ndani anasafiri na ndani. Kwa kuna kosa ambalo unalifanya wewe. Badala uyasumbukie ya Mungu, wewe unayasumbukia ya kwako, hayatakusaidia. Haujawahi kusoma maandiko? Jishughulishe na mambo ya wengine na mimi nitajishughulisha na ya kwako. Andiko la kwanza, naye atawapigania na nyinyi mtanyamaza kimya. Lazima uanze kuelewa sasa hapa. Lazima uanze kuelewa hapa. Agizo la kwanza ni sauti. Agizo la kwanza ni nini? So uponyaji wa mtu uko ndani ya sauti. Imani huja kwa kusikia sauti, na sauti ya neno la Kristo. Sema amen.
Sasa Mungu hawezi kuwasiliana na huyu wa nje.
Anakuachia mwenyewe. Mjue sana Mungu ili uwe na nini?
Amani.
Ili ndivyo mema atakavyofanyaje? Atakavyokujilia. Kanuni ya amani ni kumjua sana nani?
Mungu.
Kanuni ya kuyavuta mema ni amani. Amen. Wote mtakuwa mashahidi. Kama uliwahi kuwa na mpenzi wako mkakorofishana, lazima hasara ilitokea.
Ndio, hata kwenye familia.
Amen. Lazima hasara ifanyeje? Lazima itokee. Hapatakuwa na matunda. Sababu matunda yanakaa mahali pana amani.
Amen.
Utajiri wa furaha unakaa kwenye amani. Na ndio maana utajiri wa masharti unakuta, yani huyo jamaa alishakuwaga mkali daima. Ni vurugu mechi. Hakuna amani. Yani aliyenacho hana amani. Na anaye hana amani. Wanaovitumia hawana amani. Kwa sababu ni kanuni ya shetani. Vurugu zake ndio hizo. Saidia kusema amen. Kwa hiyo aliye wa mbinguni anawasiliana na wa mbinguni. Kwa nini anawasiliana na wa mbinguni? Ameibeba kesho ya mtu wa mbinguni. Amen. Kwa hiyo kesho yako ina Bwana. Sasa alipokuwa anaenda akasikia sauti. Aliyesikia sauti sio wa nje, aliyesikia sauti ni huyu wa ndani. Kuna huduma hapa nataka tuiachilie. Nguvu ya Mungu itaenda kukufungua sana. Muda wa kuishi bila matunda nimekataa kwa jina la Yesu. Kuanzia hapa ulipo mpaka nyumbani kwako kwa jina la Yesu. Nimekataa kwenda mtabatabatasaji tu. Hautaendelea kutapatapa kwa jina la Yesu.
Nasema safari ya kutapatapa tuikatae kwa jina la Yesu. Nasema lazima tuikatae kwa jina la Yesu.
Anasikia. Alikuwa anamuona.
Ndio.
Anauma anamuona.
Ndio.
Anafanya ujinga. Hata wewe huko nyuma kote umeachika, anakuona.
Amina.
Unachumbiwa, anakuona.
Amina.
Unatukanwa, anakuona. Unaharibikiwa biashara, anakuona. Yasikilizie majirani.
Kwa hiyo akatumia sauti. Hebu twende pamoja. Alipotumia sauti, huyu jamaa akaanguka. Twende.
Akamwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Akamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
Akasema, u nani wewe Bwana?
Akasema, Akamuuliza, wewe ni nani?
Naye akasema,
Na yeye akamjibu,
mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Anasikia sauti inasema, Bwana Yesu asifiwe. Lakini haoni. Yesu ni roho, nao wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Aha. Andiko lile la Wakorintho linasema nini? Mtu wa kwanza kutoka katika nchi atoka wapi? Katika mavumbi. Tunaanza kuhusiana tena. Atoka katika nini? Katika mavumbi, katika nchi. Atoka katika udongo.
Amina.
Atoka katika udongo. Na mtu wa pili huyu ndo anakuja na hatima. Anakuja na kesho yake.
Amen.
Mchoro wake huko mbinguni.
Amina.
Sio huyu wa chini. Huyu wa chini ni juhudi, ni nguvu na mikono.
Kwa hiyo mtu kati wa kwanza katika nchi atoka katika udongo, na mtu wa pili atoka katika nchi, atoka wapi? Mbinguni. Anasema kama walivyo wa mbinguni na ndivyo alivyo huyu wa mbinguni. Kwa hiyo wa mbinguni anakuja moja kwa moja akiwa ameibeba kesho yako.
Si. Fanikiwa kweli kuwatoa watu wakawaelewa. Bwana asifiwe.
Amina.
Huyu wa mbinguni ndio huyu anaitwa, Biblia inasema akawa nafsi hai. Akawa nafsi hai. Sasa huyu nafsi hai ndio anaposhuka kwenye tumbo mle, yani ile mimba imeingia ile, anapopuliziwa yule mtoto anacheza. Nasikia Angel, mtoto anacheza sana, anapiga mateke pa pa pa.
Huyo sasa akawa nafsi hai.
Huyu sasa nafsi hai ndio tunayemtafuta sasa.
Amina.
Kwa sababu huyu ndiye ameibeba kesho. Kwa hiyo huyu sasa, pamoja na maovu yake, pamoja na ujinga wake, pamoja na tabia zake mbaya, bado kesho yake njema ilikuwa bado ipo.
Amina.
Anayetakiwa kuiruhusu ile kesho alikuwa ni wa mbinguni, sio wa duniani. Askofu hawezi, nabii hawezi, mwinjilisti hawezi, ila
utembelewe na nguvu za Mungu kwa jina la Yesu.
Ndiye anayeweza kumfungua huyu.
Na biashara iliyokuwa hapa, kwa sababu mianzo yote alikuwa amefungwa.
Unaelewa ninayemsoma hapa ni Mtume Paulo? Unaelewa kwa ni Mtume Paulo? Ndiye Paulo aliyeandika Agano Jipya, yaani vitabu vingi kuliko wengine wote waandishi.
Amina.
Ndiyo huyu ninayemsoma hapa. Kwa hiyo kule mwanzo anaua, alikuwa amefungwa ndani. Ndiyo yule tulimsoma siku ile kwamba amefungwa rohoni asiyajue yanayotokea. Kwamba pamoja na utumishi wake ilikuwa hadi kwa ufunuo maalum. Yesu asifiwe. Amefungwa wapi? Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Yule aliye nafsi hai ndiye aliyeibeba kesho yangu. Sasa ili nifunguliwe, lazima huyo nimfungue. Katika jina
la Yesu.
Umesoma sana maandiko kwamba amewekwa shimoni. Daudi anasema, Yeremia mwenyewe anasema, amewekwa nani? Nafsi yangu hii katika shimo. Katika shimo. Kwa hiyo maana yake kesho yako ipo katika nini? Shimo. Utanielewa Jumapili. Kesho yako maana yake ipo katika nini? Shimo. Maana aliyebeba kesho yako ndio yule anaitwa nafsi hai. Anaitwa nani? Nafsi hai. Mtu ni roho. Ndani yake imefungamanishwa na kitu kinaitwa nafsi hai.
Sema amen. Anaishi ndani ya nyumba hiyo, nyumba inaitwa mwili.
Amina.
Kwa hiyo kuna mtu wa nje, kuna mtu wa ndani.
Amina.
Kwa hiyo hiki tunachokishughulikia sasa, tunataka tumfungue mtu wa ndani. Hebu sema tumfungue mtu wa ndani. Kwa yule mtoto wako afunguliwe wa ndani. Kwa yule mama yako afunguliwe wa ndani. Yule mume wako unayepambana naye, fungua ndani. Yule mtoto ambaye haolewi yule na ameshanoga kuolewa, fungua ndani. Atampata mchumba tu. Atapata biashara tu. Atapata kazi tu. Atapata ndoa njema tu. Atapata kufanikiwa tu. Ataipata nafasi tu.
Nakwambia amani itarudi ndani ya malango yake kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Fungua
Humo ndio tutaondoa ujinga. Sema amen. Wangapi wako tayari kumfanya mtu wa ndani aondoke?
Amen.
Shusha. Ambao wako tayari kumfanya mtu wa nje aendelee kuwaongoza, waonyeshe mikono. Kumbe mnanielewa.
Amina.
Mama nenda kakae, wamenielewa.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Tuna maombi leo makubwa sana hapa.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo tunamshughulikia huyu anaitwa nafsi, ndiye aliyebeba kesho ya nani?
Hai.
Kesho ya mtoto wako, kesho yako mwenyewe, kesho ya kazi yako, kesho ya ndoa yako. Wewe unayesema sina amani, sio hauna amani, wewe umefungwa ndani. Kwa hiyo wewe wakikuangalia watu wanakuona kama vile roboti. Unawaza hivi, mimi ninakuaje? Hivi mume wangu hata siku moja anisifii tu. Yaani unaonekana ni robot tayari. Mtu alishaharibikiwa. Hebu jiangalie hapo ulipo. Mwambie wanakuonaje wenzako. Muangalie. Yaani hapa mtu amekaa kwenye madhabahu hapa, anainama, anisikilize. Mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka wewe ni wa kukataliwa tu. Mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka ni wa kubebeshwa mimba tu. Mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka unauza nyanya zinakunyanyasa tu. Kamwangalie yule ndugu yako aliyefanikiwa. Ana miaka karibia 7 kwenye kazi, lakini hata kujenga hamna. Samahani. Sema amen. Amechomoka, amevaa suruali kubwa kama ya kisasa hivi. Unaweza kusema ni bonge la mtu. Mwambie mwenzako sitishwi na elimu. Natishwa sana mtu anayemjua Mungu aliye hai. Mimi nampenda kiongozi mmoja wa serikali, sitaki kumtaja. Anasema yaani nyinyi watumishi mimi nawaogopa. Yaani nyinyi mnamtumikia bosi ambaye hata sisi hatuna. Mnamtumikia bosi ambaye hata sisi hatuna. Kiongozi wa serikali amenyenyekea. Anajua fadhili za watumishi wa Mungu. Anajua mtumishi wa Mungu akisema Yesu anaweza. Ongea nini wewe? Ongea nini? Nafsi hai. Huyu ndio anawekewa kabali. Kwa nini? Ndio aliyebeba kesho yako. Ili ucheke kesho. Yeye ameweka pale, amefunga. Ili uwe na pesa kesho. Unaishia kuongea tu kwenye maneno. Subiri nitapata. Wewe tokeo unasubiri kupata, hujawahi kupata tu. Sasa umebadilisha hadi akili. Niolewe na tajiri. Olewe na tajiri, wewe si uwe tajiri. Kama utajiri ni mzuri. Unaona ujinga hapa. Lazima utafute Mungu atakaye kunogesha. Lazima itafute hatima itakaye kunogesha. Wewe ni chombo cha kutafutwa katika jina la Yesu. Kabisa nakwambia. Hebu sema Yesu nitengeneze.
Yesu nitengeneze.
Ongea kutoka ndani, Yesu nitengeneze.
Pigania kila mtu anayesema Yesu nitengeneze.
Yesu nitengeneze.
Yesu nitengeneze. Sio saa ya kulemba hii. Saa ya kung'ang'ana.
Yesu nitengeneze.
Wewe ongea vibaya mbele za Yesu, Yesu anakuelewa.
Ndio.
Alafu nenda kalembe sauti huko mtaani.
Yes.
Mwambie mwenzako usilete urembo hapa.
Usilete urembo hapa.
Hapa ni kazi.
Kazi tu.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndipo mema yatakapokuja.
Amina.
Sio maneno yako.
Sio urembo.
Sio maneno yako. Yaani hatuwezi kupata amani kwa njia ya wanadamu. Waulize waliozaliwa na matajiri. Waulize waliozaliwa na watu wanaojua sheria. Waulize na watu waliozaliwa wanajua sana kwamba mimi nimezaliwa kwenye nyumba ya kitajiri.
Ni rundo hapa. Lakini yule mtu anahangaika vibaya sana. Sema amen. Ndio. Amani inatokana na kumjua Mungu. Sema amen. Amani haitokani kwenda kwa mama mkwe kushauriwa. Eti kwamba nitengeneze amani ya ndoa, niende kwa mama mkwe. Mama mkwe mwenyewe mchawi. Alafu ndio naenda kwa mama mkwe. Na akili wewe. Hivi uko timamu kweli wewe? Naanza kukasirika hapa.
Amen.
Sema aliibeba na hatima ya kesho yangu ni yule anaitwa nafsi hai, naye ni mtu wa mbinguni, ana umoja na wa mbinguni. Akifunguliwa huyo, huyu wa nje anabadilika haraka sana. Najua tumenigwa sana hapa, tumenigwa sana. Kuna mtu hapa hawajazaliwa pamoja, lakini nikiwaona hapa kanisani mnafanana.
Amina.
Ina maana yule mtu wa ndani amewekewa sheria hii moja. Kama ni yule wa Kigoma ni wa Shimoni, wa kweli ni wa Shimoni, kaweka kwenye shimo. Yaani mmekaa hapa hivi duniani kuna wawili wawili. Sema amen. Kila mtu amezaliwa kwa kusudi Hao mapacha unaowaona wako ndani wamezaliwa kila mmoja kwa kusudi
lake. lake.
Yaani kila mmoja ameibeba kesho yake. Yakobo amezaliwa na nani?
Na Esau.
Walikuwa na kalama moja?
Hapana.
Sema amen.
Amen.
Kaini na Habili walikuwa na kitu kimoja?
Hapana.
Wote wamefyatuka ndani ya tumbo hili
moja.
Unashindwa mahali pa kujiweka kwenye umoja.
Amen.
Wewe umejiweka na mapepo. Na ndio maana sauti za miziki zikianza kupiga tu ale hani hani, unasikia unatembea na kichwa kinacheza hivi. Alafu ukimuuliza ni Stella huyo, mtoto akapanga. Anaosha vyombo na kamzika na na basi hapo kwenye TV tu. Mimi mwenzako nasikia hasira ndani.
Amina.
Sikia hasira ndani.
Amina.
Lakini wewe mwenzangu la uko na umoja na dunia, hauna umoja na mtu wa ndani wa mbinguni. Kwa hiyo kukuponya nitapata shida. Na mimi sitaki nipate shida. Sema amen. Sema amen. Sitaki nipate shida. Sitaki. Mimi sitaki. Mwambie mwenzako mimi sitaki.
Mimi sitaki.
Sikiliza kwa makini sana.
Adui anachokifanya anaibadili kesho yako, kesho ya mtu, yani mtu wa ndani.
Kuandika.
Adui haibadili kesho ya mtu. Adui hapambani na kesho ya mtu kwa nje. Yule mtu wa nje hana haja naye. Kwa nini? Kwa sababu hajabeba kesho yake.
Unanielewa eh? Wacha nikwambie kitu. Unapoongea na mdogo wako yule mdogo wako amefungwa na tabia. Kwa hiyo wewe unampigia kelele yule wa nje, mpigie kelele wa ndani. Na wa ndani huwezi kumpigia kelele, lazima umpigie kelele kwa mafundisho. Hebu sema kwa mafundisho, kwa hekima, ama kwa busara. Mtu wa ndani anapigiwa kelele. Mtu wa ndani ukimfokea hakuelewi. Kwa sababu yeye anataka maonyo yale yaliyonyoka. Anataka mafundisho ya kila wakati. Hata ukimkaribia, yani yeye ni mtu anayependa uhalali. Kwa sababu asili yake ni wapi? Asili yake ni mbinguni. Kwa hiyo yeye hapendi. Kwa adui anapotaka kuibadilisha kesho ya mtu ili matokeo ya kesho ya mtu yawe sivyo ndivyo, anachokifanya anamniga wa wapi? Anamniga wa wapi? Anamkamata wa wapi? Kwa hiyo utashangaa sasa wakati wametabiri wamesema kwamba kesho utakutana na muujiza wa Yusufu wako, wewe unakutana na mharibifu wa maisha yako.
Amina baba, ni kweli.
Unaanza kunielewa? Wakati anakwambia hivi, Bwana kesho inakuja kukulipia mali, utashangaa. Mtu mmoja anaongea naye Dodoma pale, anasema jana nilikuwa nimepanga niende kupeleka posa, lakini sasa Asubuhi leo amenitibua vibaya mno, nimeahirisha.
Kibarua kimeota nyasi.
Naomba nisikilize kwa makini. Adui anatafuta kuibadili kesho yako, haibadili nje. Akifanikiwa kumnasa yule wa ndani, matokeo yake yatakuwa zero.
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Unaambia mchungaji anaongea nini? Kitabu cha Warumi. Cha Warumi. Warumi 7:14. Warumi 7:14. Warumi 7:14. Warumi 7:14. Kama umefika sema amen.
Amen.
Okay. Sasa nini tunataka tuongee hapa kidogo? Tuongee mzozo wa kindani. Yaani mzozo, mgogoro ambao adui anaweza kumfanyisha mtu kindani. Hebu sema mzozo wa kindani. Huu ni mgogoro wa ndani. Unanielewa? Na Mtume Paulo alikutana nao. Hii ilikuwa ni kesi nyeti sana, ambapo watu walioelewa wote walifunguliwa. Yaani mambo yalibadilika bila nguvu. Unanielewa? Na ndio maana nafundisha sana mzozo wa kindani. Unamchukia mtu kindani, unamkataa mtu kindani, unamwona mtu hafai kindani. Halo? Halo? Yaani kindani unasikia tu hasira inawaka. Kindani. Sio wewe ulimkataa yule mwanao, yule mpenzi wako, si wewe ulimkataa?
Ndio.
Si wewe?
Ndio.
Hey. Wewe unafikiri vizuri? Umerogwa vibaya. Umefungwa ndani. Mimi naweza maisha, mimi naweza. Ni uongo wa duniani huo. Bwana asifiwe. Sema amen.
Amen.
Humo ndani mlikuwa hakuna mchujo, kuna mzozo. Mwambie kuna mzozo.
Kuna mzozo.
Hebu piga kifua chako sema kuna mzozo.
Kuna mzozo.
Alafu sema wewe mchawi.
Wewe mchawi.
Niachia mimi.
Kaniachia mimi kwa jina la Yesu.
Kwa huu ukawa ni mzozo wa kindani unaoleta mabadiliko ya nje. Kwa hiyo huyu mtu